Unanielewa?
Miraji sio so
Sasa Steve Barker hatujajua kamuhitaji kwa kitu gani.
Ameona nini mtu ambaye
Umeona alichokiona kwa sasa. Lakini shida tu umeona waganga wao matapeli.
waganga
Kumbe mechi yenyewe au mazoezi yenyewe kidagaa anawaokota, unasema huyu mwenyewe. Unampeleka mtaani
sawa dogo.
Ismaili sawadogo.
Kwa nini? Kwa nini?
Mechi ya upande mmoja hiyo.
Yaani Dodoma hawezi kubisha.
Hawezi hata kidogo. Hawezi, atakula tu kuanzia lungu tatu.
Ila Miraji, watu wakipata taarifa yule mchezaji anaondoka juzi, mwana Simba wengi watafurahi isipokuwa Edi Kilio.
Wakati mchezo wenyewe mpira upo wazi, kama uliweza kutoa hiyo kauli alafu wewe umeichukulia kawaida, wakati hiyo kauli ni neno la hatari Chagamba. Unaposema viongozi sasa hivi hatuogopeki.
Yaani hakuna anayemwogopa Simba.
Yaani hakuna klabu yoyote hapa ndani inacheza na Simba ikawa ina pressure. Sini huko. Kuna watu wanaabudia mpaka simu. Watu wanaweka mbele Mungu simu. Na kelele hili jambo. Chagamba, sisi ndo mashabiki ambao tuliopita njia ngumu miaka 4. Sisi ndo mashabiki tumepita kwenye njia ngumu, Yanga anatufunga mara 6.
Skendo mpaka leo.
Lipi?
Simefika mpaka hapa naulizwa ile iliyoonekana ni yenyewe au ilikuwa nini ile?
Watoto wadogo hao mpira wameanza kupenda juzi bwana. Na Aseki Mimosa. Umeona winga aura, winga au bin Kramu.
Ndio. Ura. Ndio.
Pale mbele unamsogeza Stephane Aziz Ki mbele kabisa
Miraji uliteseka hiyo.
tunakula lungu tano na Yanga. Mchezo ujao tunaenda kucheza pale uwanja Uhuru, tunaenda kucheza na Namungo, tunafuatia suluhu pale.
Moja moja.
Pira.
Miraji, ni kweli kwamba Mkwala Simba ilimshinda?
Dese. Afu Chagamba bwana wewe. We Chagamba, wape muda watuoneshe vitendo, ndo hapo. Ya unakuta maneno sasa yanajigawa na vitendo vinajigawa.
Ila na vitendo vinajijaa.
Sasa Chagamba kidogo.
Umenikumbusha.
Unajua Chagamba, ukifungwa Benjamin Mkapa kwenda Mbande mbali wewe.
Afu baridi.
Wewe unachukulia poa wewe. Ule uwanja una baridi ule, ukipoteza matokeo wewe. Wasiki.
Wameniuliza watu kwa hakuna tetesi za Kibu kuondoka disha dogo.
Kibu Dennis.
Dennis Prosper huyo.
Mimi mwenyewe nitafurahi sana nikisikia siku Kibu kaondoka Simba.
Lakini wana Miraji hivi kwenda Zanzibar kweli?
Mimi nakwambia.
Zanzibar mpaka sasa hivi.
Zanzibar familia natutenga kweli mwanangu. Ngoma ngumu.
Au wametukataa?
Familia imetukataa mwanangu. Haki ya Mungu mwanangu. Ngoma ngumu Chagamba. Mimi ngoma ikiwa rahisi sina kwambia. Mimi si ndo chairman. Nakwambia ngoma ngumu, amini ngoma ngumu. Haki lillahi. Mpaka sasa hivi na mchango wa mtu huyu.
Mmoja.
Na mchango wenyewe mtu mmoja wenyewe, we acha tu, Mungu mwenyewe ndo anajua. Familia wafanye jambo bwana.
Taja namba Miraji.
0769 43 49 67.
Ndio.
Miraji Hamisi mara moja.
M-Pesa kwa Ulaya.
Hiyo ni M-Pesa kwa Ulaya, Asia huko, umeona Amerika huko, hiyo M-Pesa. Kwa bongo bongo hapa hiyo Voda.
Hiyo Voda.
07, umeona 0769 43 49 67. Familia hali mbaya. Kwa sababu tunatakiwa tuondoke Ijumaa.
Nataka tuende.
Mechi si Jumamosi?
Ndio.
Sisi tunatakiwa tuondoke Ijumaa, siku moja kabla ya game. Haya leo lini?
Jumanne.
Sasa leo Jumanne waleti bado kitunguu.
Mimi nimeamkia asubuhi sesheni mapema kabisa mapema. Wale mliokuwa mnamuulizia bwana leo amepatikana leo. Maana kuna watu walikuwa wanauliza yule ndugu yake na Miraji anayekaaga kulia yuko wapi? Hatimaye leo tumemuona ndugu yako hapo.
Mwanangu.
Wanamkubali?
Mwanangu sana wa faida.
Swali lakini wa faida.
Wa faida.
Hawajambo nyumbani Miraji.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema. Uzima wa kutosha.
Uzima wa kutosha.
Yeah.
Miraji bwana, nyie hammalizi kusajili? Mbona kama kila siku mnashusha mashine?
Sisi
Anicet Oura
ndio tunatengeneza timu.
ndo mnatengeneza.
Yeah. Benchi la ufundi jipya lile.
Mchezaji?
Kwa hiyo wana mahitaji yao. Na ukija kuangalia mahitaji ya Steve Barker, wachezaji wengi umeona anawahitaji yeye ambao kashafanya nao kazi au wale ambao alitaka kufanya nao kazi.
Ndio. Ni kweli.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Ukimwangalia Libasi alitaka kufanya naye kazi.
Ndio.
Umeona? Lakini aligoma kwa sababu ya chani, lakini alimuhitaji. Sasa hivi kaja Unyamani kampata. Umeona? Ukimwangalia Aura, umeona kashafanya naye kazi kwa Halima Zabibu.
Ndio.
Ushanielewa? Ila kaondoka zake Maulaya kwa kwenda kutafuta maisha. Umeona alivyomaliza mkataba wake, jamaa hakuwa na kiwango bora kule alipoenda.
Yameshindikana.
Alicheza takriban michezo 5.
Ana assist moja, akaja kaumia, akakaa nje takriban miezi kama mitatu. Alivyopona hakuwa kwenye kiwango bora.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunamsikilizia sasa hivi kaja ujamani nini anatuletea.
Lakini Miraji, kama usajili ni kamari. Hii mbona kama ya kwenu mnaoicheza ni ngumu sana hii.
Sisi unajua Chagamba, kuna kitu kimoja hapo hujakielewa.
Ndio.
Ukiangalia usajili tuliofanya sisi dirisha kubwa.
Ndio.
Na usajili tunaofanya dirisha dogo.
Ndio.
Chagamba, Simba tunawaleta wale wachezaji ambao yani wapo tayari. Wapo Wapo tayari.
tayari.
Mfano mdogo mimi nakutolea.
Ndio.
Umemwona Libasse kacheza mchezo huu kila mtu kawa na imani naye.
mmoja,
Unamwona kabisa mchezaji yupo Tayari.
tayari. Ndio.
Ukimzungumzia Chama tumemuona. Karudi kwenye maisha yake, karudi nyumbani kwake. Hilo linajulikana.
Ndio.
Sijui unanielewa? Haya. Mwangalie goalkeeper
Kasari.
Kasari. Una hofu na goalkeeper?
Asijawa na hofu naye, ila mechi haijatosha.
Yaani mchezo mmoja tu anakuonesha huyu ni mchezaji wa aina gani. Sijui unanielewa?
Ndio.
Sawa, tunahitaji takribani michezo minne mitano atupe kiwango kilichokuwa bora ili tujiridhishe. Umeona, na tumwamini. Lakini kabla hujafika kwenye michezo mitano, si unaanza mchezo mmoja?
Ndio.
Ule mmoja ndo kashakuonesha.
Na mmeshamwamini.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo ukimwangalia Aura ni mchezaji ambaye alikuwa na kiwango bora sana 21 22 akiwa na ASEC Mimosas. Umeona winga Aura, winga au Bini Kramu.
Ndio.
Pale mbele unamsogezea Stephane Aziz Ki, mbele kabisa unamsogezea mwanamume mmoja anaitwa Konate, alienda zake Maulaya.
Karimu.
Karimu. Kipindi hiko nani Pacome Zouzoua anashika jezi. Yaani anasubiri sabu. Anzi pale ASEC Mimosas 21 22 hiyo. Huyu mwamba yupo kwenye kiwango bora sana. Umeona? Wanachomoka hapo, Stephane Aziz Ki anaondoka zake,
anakuja Yanga.
Anakuja Yanga, Pacome anabaki. Alafu huyu mwamba ndo anaenda kwa Alima Zabibu.
Ndio.
Ule msimu Pacome anakuja huku, ule mwamba ndo anaenda zake Ulaya. Pacome ndo anakuja Tanzania. Sijui unanielewa? Huyu mwamba na Pacome wamecheza nusu msimu. Kipindi Pacome chama yake limeshuka daraja, umeona? Huyu mwamba umeona ndo anaenda kukutana na Pacome ASEC Mimosas. Yaani Pacome kakaribishwa na huyu mwamba ASEC Mimosas. Winga Ubini Kramu, winga Aura. Sijui unanielewa? Stephane Aziz Ki, Konate pale. Balaa, hilo balaa Chagamba. Hilo balaa, hilo balaa. Sasa mwamba alivyoenda Stellenbosch vile vile alikuwa na kiwango bora sana. Ndio maana Akaenda zake Ulaya huko.
akaenda Ulaya. Ulaya sasa.
Sasa alivyoenda huko Ulaya katika michezo mitano ana assist moja akapata majeraha. Alivyopona yale majeraha yake, alivyorudi akurudi kwenye kiwango bora.
Si ndo nauliza Miraji, sio.
Sasa Steve Barker hatujajua kamuhitaji kwa kitu gani.
Ameona nini mtu ambaye
alichokiona kwa sasa. Kwa hiyo tuwe wapole, lakini mimi nina imani naye kwa sababu usajili tunaofanya dirisha kubwa mpaka usajili tunaofanya dirisha dogo, karibuni wachezaji wote tunawasajili wana kitu. Lakini shida tu umeona, waganga wao matapeli.
Waganga si kama wanaelewa waganga Miraji, kuna jambo moja ambalo viongozi wa Simba walishawahi kuliongea zamani. Wakasema wao hawawezi wakasajili mchezaji kwa mapendekezo ya kocha, kwa sababu kocha anaweza akaondoka alafu wale wachezaji wakabaki kuwa mzigo kwa sababu walichukuliwa kwa kupitia kocha. Hiki mnachokifanya sasa hivi mmeshakifanya kwa Fadlu. Kuna baadhi ya wachezaji waliochukua baada ya kuondoka wakaonekana kama mizigo, na mwisho wa siku wa mwisho kaondoka juzi, uliniambia juzi jana. Sasa Hichi ambacho kinaendelea Miraji, sio kwamba kinaweza kawaathiri kwamba siku kocha akaondoka wachezaji wanne ambao wamekuja na yeye wakawa mizigo kwenu?
Jana. Unajua Chagamba, ukiangalia kipindi ambacho hiyo kauli inatoka au kipindi hicho ambao viongozi wa Simba wanavyosajili, kiukweli tulikuwa hatuna maskauti. Tulikuwa Hatuna maskauti.
hamna scout.
Ndio maana unakuta makocha wengi walikuwa na uwezo wa kutongopea na wachezaji wengi walikuwa hawaonekani. Sijui unanielewa? Hatuna maskauti na wachezaji wengi walikuwa hawaonekani. Yaani ufuatiliaji wetu sisi kuhusu wachezaji wa Afrika ulikuwa ni mdogo. Umeona? Kwa hiyo makocha walikuwa wakija, Umeona, wakionesha kitu kidogo tunawaamini afu wanatuingiza chaka. Lakini sasa hivi wachezaji wengi wanaonekana. Sijui unanielewa? Alafu Simba vile vile hapa kati kuna scout mmoja tulikuwa naye. Sijui unanielewa?
Melis Medo.
Sasa sijajua baada ya yule kuondoka nani kapewa ile kazi.
Hapo sasa.
Na wachezaji wengi tunaosajili sisi wameonekana chani. Umeona, ukiacha wale machaguo ya kocha ambao sisi hatujawaona.
Ndio.
Umeona, lakini ukimwangalia Aura, umeona CV yake kwangu mimi naikumbuka. Umeona, ambaye alikuwa kwenye kiwango bora 21 22 alikuwa na ASEC Mimosas. Shansoma, lakini ukimwangalia Libase tumemwona chani.
Ndio juzi tu.
Sijui unanielewa?
Ndio. Kasari tulimuona.
Ukimwangalia Kasari tumemuona chani.
Kibabage tulikopo naye.
Umeona Kibabage mtaani.
Lakini huyu alijana huyu.
Sijui unanielewa? Soa tumemuona. Selemani Mwalimu tumemuona, Dese Mukwala tumemuona.
Siku hizi Soa mtaani anamuita Kibonge Soa.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wengi wapo ambao tuliowaona na wapo ambao hatujawaona, lakini kuna watu binafsi wanawafuatilia. Tofauti zamani Chagamba. Unaitwa unaenda kuoneshwa mchezaji mazoezini, kumbe mechi yenyewe au mazoezi yenyewe kidagaa, anawaokota, unasema huyu mwenyewe. Unampeleka mtaani,
Sawa dogo.
Ismaili sawa dogo. Ndio maana upigaji ulikuwa mwingi.
Ndio.
Lakini sasa hivi mpira umetanuka, wachezaji wengi wanaonekana.
Ila Miraji, watu wakipata taarifa yule mchezaji anaondoka juzi, mwana Simba wengi watafurahi isipokuwa Edi Kilio.
Nani Maema? Maema kaondoka jana.
Huyo huyo. Jana wana Simba watafurahi.
Kaondoka jana. Kaondoka jana Maema.
Wanasema
Jana Maema majira kama saa 4:30 hivi asubuhi.
asubuhi. Huyo.
Maema anatuaga.
Hivi kaaga kweli? Kaaga kweli?
Amika niaga nilionana naye.
Walikuwa wanajiuliza mbona huyu anacheza?
Da Chagamba, sikufichi Chagamba. Simba tumefanya usajili uliokuwa mzuri sana.
Dirisha dogo au kubwa?
Dirisha dogo mpaka kubwa hivi.
Kubwa si ndo kaingia Maema? Kubwa si ndo aliingia Maema?
Ndiyo, yaani wachezaji wengi tumewasajili wapo tayari. Lakini angalia wachezaji viwango vyao vinavyoshuka.
Ndio.
Mwangalie sasa hivi Morris Abraham. Na mimi Chagamba nilikwambia, umemwona Morris yule?
Sema mila
Atashuka kidogo kidogo. Sasa ushaanza kuniamini eh?
taratibu taratibu.
Ushaanza kuniamini.
Nishaanza kuamini mbona muda tu.
Ya.
Sasa Miraji mbona kama ila tuseme ule ukweli Miraji, yule Maema mlilazimisha ujue.
Nani Maema?
Alikuwa akipiga assist chani. Anasifiwa mwezi mzima.
Chagamba yule ni mchezaji, sio Maema tu. Wewe unamzungumzia Maema kwa sababu kaondoka, na utamzungumzia Mpanzu akiondoka, lakini ukweli wachezaji wa Simba takribani wote.
Sasa Mpanzu tushamsema sana yule.
Wewe sasa hivi unamuona Maema kwa sababu Maema jana kaondoka. Sasa hatujui kama atarudi au moja kwa moja.
Au ndo mazima.
Lakini kwenye kuondoka mimi nimemuona na nimemshuhudia kwa macho yangu haya mawili.
Mimi naona mazima.
Ushanielewa? Tutakuwa tuwe wapole, tutaona mambo yanafanyika mdogo mdogo.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba, karibuni wachezaji wote wa Simba viwango vinashuka. Kweli mimi nakwambia ukweli Chagamba. Amini mimi ninachokwambia. Yaani mimi sina hofu na usajili wa Simba.
Viko ila kudumu kwa viwango vyao.
Sina hofu. Yaani sawa sawa Chagamba unasemaje? Mimi nitafuzu kwa pointi 9. Si ndio? Pointi 9 ukizitaja mdomoni ni rahisi sana.
Mno.
Mno. Sijui unanielewa? Lakini kwenye vitendo ni ngumu. Sijui unanielewa?
Ndio.
Pointi 9 ukizitaja mdomoni ni rahisi. Na hata ukija kupiga mahesabu unaona kama kweli mimi nitafuzu kwa pointi 9. Lakini nenda kwenye uhalisia sasa wa vitendo.
Una uwezo?
Yaani hivyo vitendo viendane sasa na maneno yako.
Hapo ndo mtihani.
Hapo ndo mtihani.
Ila Miraji hakuna
Sijui unanielewa? Ndo unakuja sasa kama kwa wachezaji wa Simba tunavyowasajili. Sijui unanielewa Chagamba? Yaani maneno yetu yanakuwa sahihi kabisa na ule usajili. Sasa wape muda watuoneshe vitendo, ndo hapo.
ila
Ya unakuta maneno sasa yanajigawa na vitendo vinajigawa.
na vitendo vinajigawa. Miraji hamna tetesi, wameniuliza watu huko hakuna tetesi za Kibu kuondoka dirisha dogo.
Kibu Dennis.
Dennis Prosper.
Mimi mwenyewe nitafurahi sana nikisikia siku Kibu kaondoka Simba.
Lakini wanauliza hakuna tetesi.
Tetesi bado, ila katika watu ambao watofurahi waambie mmoja wapo mimi.
Ukisikia Kibu kaondoka.
Wao wanauliza Kibu, hao wanauliza Kibu. Na mimi mwenyewe siku yote nikisikia Kibu Dennis Simba tumeachana naye, basi mimi mwenyewe mmoja wapo nitafurahi.
Mwingine huyu wa pili, ndugu yako wa pili.
Mwanangu anajua.
Anaonekana kabisa kwamba akiondoka
Yaani Kibu mimi nikisikia kaondoka au kamaliza mkataba wake tumeachana naye, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mkubwa.
Ndio.
Kokote atapokwenda tutamwombea dua, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, ndio maisha yake ya mpira.
Miraji, ni kweli kwamba Mkwala Simba ilimshinda?
Dese. Afu we Chagamba bwana wewe. We Chagamba. Wewe unataka kuamini Mavambo Simba ilimshinda?
Ah, yule hapana Miraji.
Agostino Kojefa Simba ilimshinda?
Yule nusu nusu na
Jean Charles Ahoua Simba ilimshinda?
Hapana. Hapana.
Soa.
Sema kibonge Soa.
Ndio kuuliza wewe Mpanzu, Morris Abrahamu, Yusuf Kagoma. Umeona sasa hivi wachezaji wanavyocheza? Wewe acha Chagamba wewe. Chagamba, ukubali ukatae.
Ndio.
Leo hii sisi ambao tunaongea kuhusu wachezaji wa Simba viwango vinashuka, tunaongea uhalisia wa pointi 9 mdomoni rahisi, umeona, lakini vitendo ni ngumu. Si ndio? Leo hii sisi tunasema bwana, sisi tunakaa kando mpaka hali itapotulia tutaenda viwanjani.
Wewe hapo, wewe hapo, Wewe hapo.
Mimi hapa. Lakini Chagamba ndo tunakuja pale pale.
Kwanza useme wewe ndo umekaa kando.
Wapo wachambuzi wanasema kuna baadhi mashabiki wa Simba wanaisusia timu yao.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Lakini wanashindwa kukiongea kiini. Huyu anaisusia timu yake, si ndio? Je, huyu kaanza kuipenda Simba ya raha? Unakuta sio kweli.
Shapitia Simba za
Yaani Simba mpaka za chapati.
Ah, zile za mtu aliomba chapati zake.
Sijui unaelewa?
Ndio.
Christopher Alex mimi nipo uwanjani, yeye anacheza. Sharashid anacheza, mimi nipo uwanjani. Machupa anacheza, mimi nipo uwanjani. Sijui Chagamba unanielewa?
Ndio.
Simba tunafanya vibaya misimu hii Minne.
minne.
Mimi nipo mechi ya mwisho tunamaliza na JKT. We shahidi, ile picha ya mwisho wewe ndio ulinipiga pale Benjamin Mkapa.
Naikumbuka.
Uongo.
Naikumbuka.
Si ndio?
Ndio.
Chagamba, kwa nini sasa hawa wamepita kwenye goli 5? Hakuna msimu ambao tulitakiwa Simba tuisusie kama ile tunachukua goli 5. Tunacheza na ASEC Mimosas pale, wewe upo uwanjani.
Moja moja.
Watu wengine wamesusa, si ndio? Lakini sisi tumeenda uwanjani. Chagamba, kitu ambacho kinachonifanya mimi nikae pembeni. Si ndio?
Ndio.
Kia wachezaji wa viongozi. Viongozi wanaenda kututhibitishia. Wapo viongozi wengine wa Simba, maona hawaitakii mema Simba, inapofanya vibaya wanafurahi. Hivyo wewe unamwamini vipi kiongozi kama huyu hahusiki kwenye kuharibu matokeo ya Simba? Sasa wewe kama unamjua, kwa nini unashindwa kumtaja? Kama kweli wewe sisi tunakuamini kiongozi bora, kama wewe hahusiki kwenye hiyo hujuma, maana yake wewe unapokosa kumtaja wewe mwenyewe unahusika kwenye hiyo hujuma, si ndio? Na unaposema viongozi wana upungufu, si unajua wa afya ya akili, si ndio? Maana yake ushajua. Mbona vitu wanavyovifanya mpaka wanaondoa hiyo kauli, kwa nini usiwataje wakati mchezo wenyewe wa mpira upo wazi? Kama uliweza kutoa hiyo kauli alafu wewe umeichukulia kawaida, wakati hiyo kauli ni neno la hatari. Chagamba, unaposema viongozi, baadhi viongozi wa Simba wanafurahi timu inavyofanya vibaya, Chagamba hapo ushatugawa. Kwa sababu wewe utaposhindwa kumtaja, maana yake wewe mwenyewe unashirikiana naye huyo mtu. Sasa Chagamba, kama nyinyi mnafurahi, sisi tunaumia. Sasa Chagamba, kwa nini na sisi tusitulize nafsi zetu?
Muamue kupumzika.
Kwa sababu Chagamba huyu anaambiwa leo anaitenga chama lake, si ndio? Jiulize, misimu minne alikuwa endi uwanjani. Chagamba, hakuna Simba ngumu, tulipita wakati mgumu kama tunachukua lungu 5 na Yanga.
Ile.
Wanafanya masiara nini wewe?
Ile Miraji uliteseka ile.
Tunakula lungu 5 na Yanga, mchezo ujao tunaenda kucheza pale uwanja Uhuru, tunaenda kucheza na Namungo.
Moja moja.
Suluhu pale.
Seka nne zote ziko uwanjani.
Hatuamini kinachotokea Chagamba. Kweli? Kweli hili ndo chama letu. Tunaenda kucheza mechi na ASEC Mimosas. Yaani refa anafurahi Simba kupata penati kuliko Simba yenyewe kufurahi baada ya kufunga ile penati.
Refa tu. Refa tu. Penati mpira bado uko juu.
Hatari, Fabrice Ngoma anachezeshwa namba 10 hiyo. Yaani timu wanapanga mashabiki, lakini Chagamba, hey, sisi tunakwenda uwanjani.
Alafu Inonga alikuwa katikati.
Tunakwenda uwanjani.
Uwanjani.
Lakini leo hii kuna baadhi wachambuzi yani wanatuona kama sisi vile hatuna mioyo. Wanatuona kama vile sisi hatuumii kwenye mpira. Chagamba, mpira unaua kwenye furaha, mpira unaua kwenye huzuni. Yaani Chagamba, mimi sikufichi, ndio maana nikakwambiaje? Chagamba, mimi nitapona viongozi wa Simba wapo pamoja sasa. Wapo Hakuna mtu anayefurahi Simba anapopoteza matokeo.
pamoja.
Chagamba, sisi tutarudi pale pale. Mimi nakubali Chagamba. Kuna wakati timu inapita kwenye mazingira magumu hata miaka 7. Hata Miaka 7.
Miaka 7.
Yanga wamepita kwenye mazingira magumu takriban miaka 5, lakini viongozi wao walienda kuongea ukweli mbele ya mashabiki wao, chama halina hela.
Kweupe huko.
Hatuwezi kushindana na Simba. Hatuwezi kumchukua Miquissone wala Oku, tunamlipa nini? Acha tuwachukue kina Bui. Acha tuwachukue kina Ali Ali.
Kina Bui.
Si ndio? Acha tuwachukue kina Diuni.
Yanga
Ninyi wachezaji ambao mnawataka, hatuna uwezo Watu wakiangalia, hakuna kiongozi ambaye anaichekea chooni, wakifungwa wanalia wote, wakishinda wanafurahi wote.
wa kuwachukua wala kuwamiliki.
Yanga kupita kwenye hiyo njia.
Walipita.
Lakini Chagamba, sisi viongozi, mbona kuna watu wanaofurahi, kuna watu hawafurahi. Alafu watu wanajuana. Sasa kama mtajani, sisi tunakuaje?
Mtihani.
Chagamba, sisi vile vile tuna mioyo. Sisi wenyewe vile vile tunaumia.
Ila Miraji. Miraji umenikumbusha.
Sasa Chagamba kidogo. Unajua Chagamba, ukifungwa Benjamin Mkapa kwenda Mbande mbali wewe.
Afu baridi.
Wewe unachukulia poa wewe. Ule uwanja una baridi ule, ukipoteza matokeo wewe. Wasikia tu Benjamin Mkapa. Na una joto mno unapopata matokeo mazuri. Lakini katika joto na baridi usiombe likukute baridi la Benjamin Mkapa.
10 11 hivi.
Unaweza ukadondoka. Unaweza ukadondoka.
10 11 hivi.
Alafu kuna upepo wake unavuma kama vile mtu anakupiga tarumbeta kwenye sikio. Vwa vwa.
Unausikia ukifungwa ule. Ila Miraji
Chagamba, hiyo ndo sababu. Lakini Chagamba mimi nakubali. Umeona Chagamba, mchezo wa mpira kuna yaani vilabu vikubwa vyote duniani. Yule Barcelona kakaa miaka mingapi anajitafuta. Lakini Chagamba, ushawahi kusikia mashabiki wa Barcelona wanawalaumu viongozi wao kwa sababu wanasimama kuitengeneza timu yao? Lakini Chagamba, sisi viongozi wanagawanyika na wenyewe wanaenda kwenye maiki, lakini hawa wachambuzi hawaliongelei hili jambo. Chagamba, sisi ndo mashabiki ambao tuliopita njia ngumu miaka 4. Sisi ndo mashabiki tumepita kwenye njia ngumu, Yanga anatufunga mara 6. Sisi ndo mashabiki tuliopita njia ngumu, Yanga anatupa lungu 5. Sisi. Lakini eti Chagamba, eti sisi, mimi leo hii nasema jamani, mimi sitoenda uwanjani mpaka vitu fulani vikae sawa. Maana yake namaanisha mpaka uongozi sasa tukubali. Sasa tunakwenda. Sasa Chagamba, matokeo yote tukipata kwa mchezo wa mpira ni jambo la kawaida. Lakini mnalia, mnafurahi.
Wote kwa pamoja. Kwa pamoja.
Chagamba, mimi hiyo sina shida. Kwa sababu Chagamba, ukipoteza tu matokeo, hata kama una hela, huzuni lazima uwe nayo.
Ndio, ndio.
Umeona? Lakini unakuwa unafarijika kwa sababu gani? Hata yule wa juu yeye ndo anaumia zaidi kuliko wewe. Lakini yeye anafarijika na kibunda. Yeye anafarijika na kibunda na watajani. Sasa wewe Chagamba, wanatakiwa watuongelee na sisi. Wasipende kusema eti mshabiki anaisusa timu yake, huyo sio mshabiki wa mpira. Sisi ndo tumepita miaka 4, timu inafanya vibaya. Sisi ndo tumepita kwenye njia ya lungu 5. Wakumbushe, waambie ni sisi, sio wengine, ni sisi.
Goli 5.
Waambie sisi ndo mashabiki tuliopita.
Zile goli 5.
Kiongozi wa Simba anadai chapati kalipa, waambie ni sisi.
Hivi nani alidai chapati?
Sisi ndo mashabiki tuliopita kwa njia viongozi wa Simba wanasema kiongozi fulani atoi hata hela boxer, waambie ni sisi.
Miraji, ni kiongozi gani aliombaga chapati sasa?
Wewe Chagamba, wewe acha.
Wanasema jirani yako.
Na tumepita sisi humo Chagamba. Unaelewa?
Ndio.
Si tumepita. Sasa inawezekana tumekubali.
Mkakubali.
Mimi Chagamba, kitu ambacho kinachonifanya mpaka nisende uwanjani, Chagamba tulii yote.
Wote.
Hatulii yote. Hey! Sasa inakuwaje Chagamba?
Ngoja Miraji, kabla hatujaenda huko kwenye kulia wote. Hivi unajua ile mechi mliocheza Tunisia kule kuna jambo moja limekuwa skendo mpaka leo.
Lipi?
Simefika mpaka hapa naulizwa, ile iliyoonekana ni yenyewe au ilikuwa nini ile?
Watoto wadogo wa mpira wameanza kupenda juzi bwana, naye bwana Chagamba vipi bwana?
Nani hao? Nani hao?
Wewe ukimkuta mtoto anazungumzia lile jambo, huyo mpira kaanza kupenda juzi, afu achana naye atakuumiza kichwa.
Kwa nini?
Sijui unanielewa? Kuna mwamba mmoja anatoka kwenye taifa la Chile, anaitwa Carlos Valderrama.
Labda ndio wameanza kuona.
Waambie umemshuhudia kipindi anacheza. Waambie umemshuhudia Carlos Valderrama. Afu nenda kwenye taifa la Uturuki, Yamit Davala, waambie wamewashuhudia hao wachezaji. Hao wachezaji walikuwa wanavaa mpaka vikuku, acha shanga. Hiyo kawaida. Sasa watoto wadogo hao, sasa wao wanakubishana na watoto wadogo kichwa hiki.
Wanavaa mpaka vikuku.
Wewe vipi? Mimi 94 World Cup ya Marekani naiangalia. Alafu uje kuniletea watoto wadogo ya Yanga ya engineer. He? Waambie washamshuhudia Carlos Valderrama anacheza.
Huyo kutoka Chile.
Tena yule avai kamba moja, Carlos Valderrama, na anavua shati. Chile mechi imeisha na anavua mzigo unauona, zile mila tu kawaida.
Tamaduni za watu.
Sasa watoto waambie kwanza watembee.
Waambie watembee, wasitoke Morogoro da wamejiona wametembea, wavuke hata boda, waone watu wanaishi vipi huko. Wewe unataka kunifananisha na watoto wadogo? Na ukimwona mtu yoyote analikuza hili jambo, nenda kamkague. Kama akiwa mzima njoo chukue buku 50 hapo.
Kama ni mzima.
Nisikilize, na ukimwona mtu yoyote analikuza hili jambo, nenda kamkague. Kama yupo mzima njoo chukue 50,000. Haki lillahi, njoo chukue 50 hapo.
Kwamba anaweza kaa sio mzima.
Nenda kamkague kama mzima. Unanielewa? Yaani ukimwona mtoto analikuza hili jambo, alafu hajamshuhudia Carlos Valderrama, hajamshuhudia Yami Tidavala, Chagamba, yeye kama mzima njoo chukue buku 50.
Nimekuelewa. Hizi tamaduni tu za watu yani.
Nisikilize, kama mzima njoo chukue buku 50 Chagamba. Chagamba, umeona ya mataifa? Haya mataifa yana kacha nyingi sana.
Tamaduni zao yani.
Hey! Sijui unanielewa, kuna nchi ina dini mpaka 60 huko. Kuna watu wanaabudia mpaka simu. Hey, watu wanaweka mbele Mungu simu. Na fresh kesho mambo yanafunguka.
Hiyo ya kisasa hiyo.
Sina kwambia fresh mambo yanafunguka.
Hiyo itakuwa ya kisasa.
Sasa Chagamba, mimi nataka kunifananisha na watoto wadogo wamependa mpira kipindi cha engineer. Mimi nimemshuhudia Carlos Valderrama na Chile yake.
Sema Miraji.
Nimemshuhudia Yami Tidavala.
Mturuki.
Mturuki anavaa vile tena sio moja.
Mzigo yani.
Tena wanavua kabisa shati, wanabadilishana jezi. Mzigo unauona, na anavua socks, mzigo chini unauona. Yaani ukimwona mtoto analikuza hilo jambo, Chagamba nenda kamkague kama mzima, njoo chukue 50 hapa.
Tamaduni. Lakini Miraji, mimi umenikumbusha game ya
Wewe Chagamba, sisi tunawajua nje ndani. Sema sisi hatutaki kuzungumzia swala la maisha. Tunajua maisha ni nafsi, utafutaji una njia nyingi, lakini tunawajua nje ndani.
Miraji.
Yaani kama tukisema tufufue makaburi yao hapa, wataomba ardhi ipasuke waingie chini.
Miraji, kama ukuugua pressure mechi ya Sekimemosha ile 1-1, goli 5 za Yanga, wewe huwezi ukaugua tena pressure wewe.
Chagamba, ndo maana nimekwambiaje, sisi tumepita kwenye Simba ngumu kuliko hata hii unaiona. Lakini Chagamba, tunapoamua kidogo, umeona kukaa pembeni baadhi ya michezo kwa sababu hatulii yote.
Sawa Miraji.
Umeona, lakini kipindi kile tulikuwa tunalia wote, ingawa tunasikia 1 2 3. Lakini tunaona poa poa, lakini sasa hivi imekuwa too much.
Miraji, Simba Mashujaa, Yanga Dodoma Jiji.
Mechi yetu sisi ndo ngumu.
Kwa nini?
We nakwambia ukweli. Wale mashujaa watatupa bato ambalo hujawahi kuliona. Unajua sasa hivi Chagamba sisi hatuogopwe hapa ndani.
Kila mtu anawatamani.
Yaani sisi sasa hivi hapa ndani hapa kila timu anaona Simba kama level yake.
Tuleteni tu.
Yaani wapo tayari hata yani wazuie, lakini kuna muda fulani wabadilishane vipindi na sisi. Nao wapishane. Yaani watu hatuogopi. Lakini inshallah tutapata ushindi. Lakini mechi ya Yanga na Dodoma, hiyo sasa Muhammad, hiyo sasa Mohamed kumwita Mudi hiyo.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Mechi ya upande mmoja hiyo.
Dodoma hawezi kubisha.
Hawezi hata kidogo. Hawezi. Atakula tu kuanzia lungu 3, 2. Hamna lungu moja hapo.
Hamna lungu moja.
Hamna lungu moja.
3, 2.
Na kama hana heshima atakuwa kama mwenzake Mashujaa.
Atakuwa kama Mashujaa 6.
Ila game yetu sisi. We game yetu sisi.
Kwani hamuogopeki siku hizi?
Yaani kinachosababisha mechi yetu sisi kuwa ngumu, sisi sasa hivi hatuogopeki.
Yaani hakuna anayemwogopa Simba.
Yaani hakuna klabu yoyote hapa ndani inacheza na Simba ikawa ina pressure. Yaani pressure inapatikana kwa Yanga tu. Sio akili kwa mnyama. Tena ndo wanafurahi. Wanaona hii ndio mechi ya kwenda mjini. Wiki mzima tu. Kwani Mtibwa sikazungumziwa takriban mpaka mechi tulivyocheza na Express ya Tunisia ndio imeenda kufa.
Unazungumziwa wewe. Mpaka mechi ya Esperance.
Mtibwa alikuwa anazungumziwa yeye.
Kala maisha mjini.
Kala maisha mjini. Kwa hiyo nao wanataka hivi vitu. Kwa hiyo si mechi yetu wala sio ngumu. Yaani mechi yetu sisi ni ngumu. Ila mchezo wa Yanga na uona mchezo wa upande mmoja. Mchezo wa upande mmoja. Alafu sasa wamekuja kipindi kibaya. Wamekuja Yanga, wamekuja kipindi Yanga anataka kuongeza morali National Ahli.
Atakajisafisha.
Umeona anataka kuongeza morali vile vile kwa wachezaji, kwa sababu kwa mashabiki timu inapopata matokeo maana yake inawezekana kwa National. Na wachezaji vile vile wanapocheza vizuri wanashinda, nao vile vile wakipata matokeo inawezekana. Kwa hiyo wanataka kuongeza morali sehemu mbili, kwa wachezaji kujiamini na mashabiki kwenda kuishangilia timu yao Zanzibar. Kwa hiyo lazima wakabusti kwa Dodoma. Kwa hiyo Dodoma ajiangalie sana, ajiangalie.
Anaweza katumika kama ngazi, watu waende wanakotaka.
Lakini hata kama kikaa nyuma, yani ndo kakaa nyuma ndo kazuia chuma mbili zipo.
Hapo ndo kazuia.
Yaani hapo ndo kazuia, kacheza kwenye ubora sana chuma hizi, lakini akijitia mawenge
kwamba ana miguu miwili
anaweza kala miguu ya stuli yule.
Goli nne. Haya bwana, mimi nasema shukrani sana kwa kutufuatilia. Leo inabidi shemeji atuambie ule ukweli. Hela tunagawana, wanaenda kula peke yake. Kwa kile nilichokisikia jana,
Muulize
ndugu zake na Sheikh Hussein wameomba msamaha.